Mimi nitoka hapa nilikuwa nimeunguliwa na jirani yangu, nimetoka hapa mida saa 11 nikaenda kumwangalia jirani yangu, na mimi nilipotoka nikasikia watu wanapiga mayowe kwamba Justin ameshaungua nyumbani kwako. Kwa tunakuja tunakimbia, kavunja mlango kuingia ndani, kakuta chumba yangu ya mbele ninapolala imeshaungua.
Huu moto yani tumeshafanya uchunguzi, tumeshafuatilia, haijajulikana. Yani kama mauzauza au tuseme, kwa sababu hata mkifuatilia nyumba inakuwa imefungwa.
Kufika mpaka sasa hivi tuna nyumba 12 ambazo zimeungua moto, na moto wenyewe hatujui unatokea wapi. Ni swala ambalo kwa kweli mpaka sasa hivi tunajiuliza.
Ni baadhi ya wananchi wa kata ya Ibwera iliyopo wilaya ya Bukoba mkoani Kagera wakieleza juu ya changamoto ya nyumba zao kuchomwa moto na watu wasiojulikana, huku wakihusisha kitendo hicho na imani za kishirikina sambamba na kuiomba serikali kuwapa msaada wa haraka.
Naitwa Protazi ya Udakisi. Nilitoka hapa, ilikuwa siku ya Jumatatu asubuhi, tukaenda kulima kule chini. Baadaye kwenye saa 3, 3:30 hivi nikapigiwa simu kwamba nyumba yangu imewaka moto. Sikujui chanzo ni nini, ila nilikuta hata pale imeshaanguka. Hakuna nilichookoa, kila kitu kiliteketea. Unaona hata na skrini hizi, nguo, yani magodoro, kila kitu. Kama unavyojua mtu aliyeenda kulima si na jembe tu, basi ndivyo nilivyokuwa.
Labda moto, labda unafikiri chanzo chake nini?
Kwa kweli sijui. Naona kwa jirani nilikuwa na uzima mara kwa mara, ila nilikuwa naitwa umeshaanza kuwaka.
Kwa jina naitwa Evodia Protas, ni mzaliwa wa kijiji Kibona Busaizi, kata ya Ibwera. Huku kijijini kuna matatizo ya moto yanayoendelea. Nyumba zinaungua, majiko, mashamba. Lakini sasa hapa nyumbani nyumba imeungua yote, hamna kilichookolewa. Labda godoro lililokuwa sebuleni ndio lilikuwa linaanza kuungua, liliokolewa, liliungua na lenyewe kipande. Vitu vya ndani vyote hamna kilichobaki, yani kama ni hasara, hamna chochote. Hata hivi tulivyonavyo tumepewa tu na majirani na wapendwa. Huu moto yani tumeshafanya uchunguzi, tumeshafuatilia, haijajulikana. Yani kama mauzauza au tuseme, kwa sababu hata mkifuatilia nyumba inakuwa imefungwa. Hata hapa walikuwa wamefunga, wameenda shamba, wamefunga kabisa, maana kwa sababu moto ulikuwa unaendelea kijijini. Baba yeye anadai alifunga hadi madirisha yote, lakini moto uliingia ndani, una vitu ndio vikateketea.
Mimi jina langu naitwa Justin Salomoni. Mimi nitoka hapa nilikuwa nimeunguliwa na jirani yangu, nimetoka hapa mida saa 11 nikaenda kumwangalia jirani yangu, na mimi nilipotoka nikasikia watu wanapiga mayowe kwamba Justin ameshaungua nyumbani kwako. Kwa tunakuja tunakimbia, kavunja mlango kuingia ndani, kakuta chumba yangu ya mbele ninapolala imeshaungua na nguo zote zimekusanywa na kuwekwa sebuleni na penyewe waziunguza. Hiyo ni mara ya kwanza. Na mara ya pili wakaja wakaunguza jiko, nilikuwa hapa kwa mama. Moto unalipuka ghafla, unasikia unaitwa, unakuwa umeenda kwa jirani au umeenda kumwangalia mtu mwingine aliyozulika, nakuta moto unawaka. Nachokiomba tusaidie, waangalie huu moto unatoka wapi kwanza. Pili watusaidie tuangalie tunapolala. Yaani hata ukiingia ndani ukaangalia ninapolala, sina pa kulala kabisa.
Akasema we njoo ufanye haraka sana uje huku. Nikakimbia kumfikia, akasema moja kwa moja hadi nyumbani, tayari umeshaunguliwa nyumba. Ikabidi nikimbie spidi kuja hapa, nikafika hapa. Bahati nzuri nikakuta wananchi wameshaniandaa, wameshanipa msaada, wakawa wamefanikiwa kuzima moto, lakini godoro, kitanda kilikuwa kimeisha guswa kidogo na chenyewe, lakini mashuka, godoro, hivyo vyote sikukuta kitu. Hata chumbani sijalala mpaka ili zoezi nihakikishe limeisha. Saizi nalala kwenye chumba la watoto. Unaona, na bahati mbaya mke wangu alikuwa yupo, alikuwa ameenda nyumbani kwao. Kwa hiyo nilikuwa na watoto ambao sasa hivi bado hawajatoka shule.
Mimi kwa majina naitwa Almachius Silveri, mwenyekiti wa kitongoji cha Kibona, lakini kwa sasa hivi nina kaimu kijiji kwa kuwa mwenyekiti wa kijiji hayupo. Kwenye kijiji cha Kibona tumekuwa na wimbi la moto ambao ulianza mwezi wa 3 mwaka huu. Japokuwa sikumbuki tarehe vizuri, lakini ni mwezi wa 3. Ili kufika mpaka sasa hivi tuna nyumba 12 ambazo zimeungua moto.
Lakini yote ya yote kuna wananchi ambao nyumba zimeteketea kabisa, hawana sehemu za kulala. Kati ya nyumba zilizoungua ni wananchi karibia 10 wote hawana sehemu za kulala. Mashamba sio chini ya mashamba 5 ambayo yanaungua kwa moto, na moto wenyewe hatujui unatokea wapi. Ni swala ambalo kwa kweli mpaka sasa hivi tunajiuliza. Labda tulichokuwa tunakiomba kwa serikali pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Jason Rweikiza atufanyie mchakato, wananchi wapate angalau mashuka, magodoro, then wapate na vyakula, kwa sababu kwenye nyumba zile zilizoungua kuna vyakula vingine vimeungulia mle ndani, hawana chakula. Wanachotumia kwa sasa hivi ni misaada kutoka kwa majirani. Tuombe serikali ituletee wachungaji, kwa sababu hatuna uhakika wa kwamba kuna mtu ambaye anachoma moto, ila ni tuseme ni kama miujiza